Kulingana na
Kwingineko, watu wanne wanahofiwa kukwama ndani ya vifusi vya jengo la ghorofa 9 lililoporomoka katika mtaa wa Kaara, eneo la Ololua, eneo bunge la Kajiado Kaskazini kwenye kaunti ya Kajiado. Duru kutoka eneo la tukio zinaarifu kwamba jengo hilo liliporomoka usiku kuamkia Jumamosi, hali iliyozua taharuki kubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hilo ambao walikimbilia eneo hilo la tukio kujaribu tu kusaidia, ingawa hawakufanikiwa. Catherine Imuraget anaarifu zaidi kutoka eneo la tukio.
Mpaka another day. Na tuko tu serious, tuko Kenya tumenyamaza tu.
Kulingana na walioshuhudia, baadhi ya wajenzi waliokuwemo kwenye jengo hilo walinaswa vifusi vilipoanguka ghafla, huku juhudi zao za kuwaokoa zikiambulia patupu.
Tulikuwa tunafikiria kesho asubuhi, sasa leo mashini wangelete waokoa wale watu hapo. Kuna watu wanne wako hapo ndani, walikuwa jana wakiongea, lakini leo asubuhi simu zao zinalia, lakini hakuna mtu anachukua simu.
Hii kitu hapa Ololua si ya kwanza. Hii ni nyumba ya pili ikianguka.
Wakazi hapa wanadai eneo hili ni la chemichemi na kwamba huenda msingi wa jengo hilo haukuwa imara kuhimili uzito wa ghorofa hizo.
Wakati alianza foundation, wakati alikuwa analimwa, mimi nilikuwa naona kuna maji alitokea chini.
Kamishna wa kaunti ya Kajiado alithibitisha mkasa huo kutokea.
This disaster was reported to us last night, very late into the night, around 1 a.m. We came here early this morning, first to assess the level of the disaster. And we have done our assessment. You can see we have not started the rescues because we have seen the disaster requires expertise, it requires advanced machinery, and it requires personnel who are conversant with removal of this kind of refuge or debris in order to save life.
Waziri wa ardhi kaunti ya Kajiado amesema uchunguzi wa kina utaanzishwa mara moja kubaini chanzo halisi cha kuporomoka kwa jengo hilo.
Asked the question of plans approval. The officers have been here for the last 2 weeks trying to verify the documents that these people have, but they were not given access, and the person responsible was said to be out of the country. And so I think we will leave the rest for investigations.
Tukio hili sasa linaibua maswali mapya kuhusu usalama wa majengo, utekelezaji wa sheria za ujenzi, usimamizi wa miradi ya nyumba na namna serikali inavyoshughulikia tukio la dharura. Saa 12 tayari imekamilika, lakini wanne wanaodaiwa kufanya kazi ndani ya jumba hili bado wamekwama hapa ndani, ingawa serikali inasema kwamba inafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba wanaokolewa. Lakini swali ni je, watasubiri hadi saa ngapi ili waweze kuokolewa hapa ndani ya vifusi hivi? Catherine Imuraget, KTN kutoka Ololua, Kajiado County.
Nam, tukitoka Kajiado turejee hapa Nairobi. Rais wa shirikisho la kandanda